Bado sipati hisia na wewe kabisa.
Hivi mapenzi yalianzishwa na nani? Mpaka kupenda naogopa. Hivi mapenzi yaliletwa na nani? Yanatesa, yanaliza, unakazana wewe kumuita baby, kumbe naye ana baby wake. Unakazana wewe kumuita hani, kumbe naye ana mai wake. Nayapitia maumivu ya mapenzi, ila kuacha ndo siwezi. Muda mwingine nadiriki mpaka kuwa na kupenda ndo siachi.
We mkaka mwenye laana na mikosi, umefuata nini kwetu? Ondoka.
We unaweza kuondoka wewe afu akabaki wewe. Unaweza kukaa bro, karibu.
Ah, asante Di. Nilipita hapa ili uweze kunisindikiza sehemu, lakini kwa kuwa upo na shemeji, acha nikuache na mimi niende.
Hamna bro, usijali. Naweza nikamruhusu akaondoka afu mimi na tukaondoka nikakusindikiza.
Hapana Di, unajua mapenzi yana thamani kubwa sana, na ukiwa na mpenzi anayekupenda inatakiwa umheshimu sana na umjali, kwa sababu ni ngumu sana kutimiziwa majukumu yako na mtu asiyekupenda. Acha mimi nikuache, tutaonana kwa wakati mwingine.
Sawa bro, kama umelizia kweli.
Sawa.
Baby, mkaka unamjua vizuri. Baby, mkaka kwao wana laana, wana mikosi, hawadumu katika mahusiano. Ndio maana nimemfukuza, naogopa nisije nikakupoteza na wewe mpenzi wangu. Atakuambukiza.
Ingekuwa kuniambukiza, ingeniambukiza kitambo sana. Sema nikwambie kitu, usimdharau mtu usiyemjua. Kama yeye anakuheshimu, nawe mheshimu. Heshimu heshima.
Samahani sana mtaalamu, nimekuja kukuomba, naomba tusaidie, naomba tusaidie njia nyingine ambayo inaweza kutusaidia mimi na mama yangu tukawa tunadumu kwenye mahusiano. Tunakuomba sana.
Wacha, wala hakuna njia nyingine hapo. Yaani ni lazima mufanye kama vile ambavyo nilivyokuwa nimewaambia. Mwandola, labda nikwambie kitu ambacho usichokijua. Yule mama yako ni bikira.
Huo ni uongo, huo ni uongo. Na mimi nilijua tu toka mwanzoni kwamba wewe ni mwongo, kwa sababu tumekuja hapa na mama ukaanza kusema wewe sijui tumetabiriwa. Utabiri gani ambao wanatabiriwaga watu eti watembee mtu na mamake eh? Sema wewe unataka kutuharibia maisha yetu, tuendelee kudhalilika mtaani, ionekane mimi natembea na mama yangu, eti unaniambia mama yangu ni bikira. Hilo linawezekanaje? Kama umeshindwa kutusaidia, sema tu umeshindwa.
Najua huwezi ukanielewa kwa sasa, ila kama siku utakuja kuligundua hili, basi utarudi na nitakusaidia. Vinginevyo hauwezi ukapona hilo tatizo lako.
Huo ni uongo.
Mke wangu, natoka kidogo, alafu safari yangu itanichukua kama siku 2. Sawa?
Mume wangu, yaani umefika sasa hivi na unaondoka sasa hivi, alafu unaniambia unaenda kukaa siku 2 kweli?
Hilo halikuhusu, na kwa vile hujui kupika, basi kama ukihisi njaa utachukua pesa na kuachia ndani pale. Sawa?
Mume wangu, kwa nini safari yako imekuwa ya ghafla? Kwa nini usingeniambia muda? Sasa mimi nitaaminije?
Kama unakoenda unaenda kufanya mazuri.
Usinipande kichwani, alafu usione nipangia cha kufanya. Sawa? Bye.
Samahani, nimeamua kuondoka kwa sababu nikiwa karibu na wewe na kuwa sina hisia kabisa. Nimeona sitakuridhisha utakaponitaka kimapenzi, na kuomba tafuta mwanaume mwingine, pia uwe na maisha mema.